Mimi sitaki mwanasiasa hapa. Atakuja ataka tu asimame aogee. Mimi nikae chini hapa aogee mlevi mwizi. Mumeiba billions za hospitali, ukae hapa uogee.
Yes.
Utagaragara hapa. Kujeni hapa tu. Tagaragara hapo.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Mimi nitapiga gita mpaka utagaragara mwenyewe hapa.
Come again.
Utaanza kutapika mwenyewe. Yes. Mimi sitaki pesa yako. Na ukilete kama utakuja utoe sadaka kama watu wengine na ukae chini. Si paka yako atisema umeleta 200,000 nini? Kwani wewe ni malaika? Piga magoti hata wewe.
This man.
Funga macho. Shut up. Mimi hata sadaka usinitolee. Kwanza ulizia nilitoka wapi? Nilitoka jela 1992. Finished. Mimi si pastor.
Rudia tena.
Mimi si pastor. Na sitaki kupigiwa makofi. Ya nini? Hata maziko yangu msikuje. Shut up.
God forbid.
Maana wengine mataka ndio watu wakuja, watu wengi na wanasiasa wakuja kutangatanga hapo. Ninyi wanasiasa mkija mahali tumekutazikwa. Tulikuwa na wewe crusade moja, very good man. Very humble. Mimi ni humble. He was a very humble. Hata Mungu atakwambia ai. Ai huyo achana na. Matajiri kuwahubiria ni gumu sana. Hata wakija kanisa yako atakuwa na kuona tu chokora. Hawezi piga magoti.
Jesus, Jesus.
Hawezi fuga macho.
Things say they wise.
Hii picha ndio nasikia ati inatembea. Angalia hii picha. Unaona hii picha vile wanaweka? Naona wanaweka ati kanisa inabomolewa.
Jesus is Lord.
Sasa hata uone hizi mambo za AI. Sasa nataka nikwambie hivi. Kanisa haijabomolewa. Hata kama kuna nini, hakuna mtu anaweza akafanya bila kuniambia.
Who are you? Wewe ni nani?
Kwanza iko na kesi kotini.
Blood of Jesus.
Mimi na watu wa Rubis tuko kotini.
Yesu!
What did you say?
Mashahidi hawajatoa ushahidi.
What?
Ai. Ai, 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 ai.
Ni lawyer upande wa Lewi aliongea. Na hakuna mtu wazimu anaweza kuja kubomoa kanisa hivyo hivyo, hata akawa nani. Kanisa si bar.
What?
Lazima kuwe na orders. Hakuna mtu anaweza kuja kuleta tinga hapo ati abomoe kanisa. Kanisa si kioski.
Okay.
Now your head correct.
Hata mimi ni wa serikali.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Kwa mimi ni wa wapi? Nani anakudanganya si wa serikali? Kama hujui, niko na watu hata kwa government.
Jesus!
Hata wale wako kwa government, kwa parliament, niko na watu huko.
What are you saying?
Tunajua sahii campaign zimeanza na politicians wanajaa kwa makanisa, ile si rahisi. Sasa ni kama Jemo amesikia hii maneno akakumbuka venye tear gas ilitupwa kwa church fulani. Yaani akaona ni kama politicians washaingia kwa kanisa yake. Amezua. Anasema yeye hawezi kubali. Anasema ati akae chini wafisadi wakizungumza hapo mbele kwa madhabahu. Hiyo Jemo amesema haiwezi. Na anasema hawezi kubali. Anasema kwanza hao politicians ni wezi, ni wauaji, anasema ni corrupt. Na mimi naona tu hii mambo anaongea ni ya ukweli. Because ukiangalia venye situation iko sahi, ni juzi tu amesema ati 11 billion ilipotea kwa SHA na watu wanahangaika huko ati ni wagonjwa. Anyway, tukiachana na maneno ya JMO, TikTok president mwenyewe Nyako ni kama mganga amempigia ammalizie ile deni yake yenye alienda afanyiwe ganga ganga. Nyako amefura mbaya.
Mganga ananiomba pesa ya mbuzi.
Nice.
Wewe na huyo babako conman.
Mzee Juma, mzee mjinga. Anaibia wa innocent people.
Oh, poor child.
Nipeleke pangoni uniue.
What?
Nipeleke pangoni uniue huko Vipingo.
My God.
Mimi kama Nyako ninatubu dhambi zangu leo. Omar niue.
Oh.
Ulinipatia deni yako Omar, niue. Omar niue. Niko na deni yako.
Ndio.
Ulinipatia nikubebe.
Eh.
Na ngoja nyungu yangu na 400,000. Na ngoja pesa zangu za kutoa ngamia kafara.
What?
Sikuogopi. Hati nilitukana mababu. Sasa wacha nitukane majini. Mababu wagani hao niliwatukana? Ambia hao majini nimewatusi, wafanye vile watafanya. Who are you? Me I pray bana. Mi naomba Mungu anayetupatia uhai. Niko na deni yako, umenitibia ugonjwa gani?
Ewe.
Guys, nimemaliza hiyo story ya waganga. Mganga nikome na nitue. Omar, nikome na unitue.
What the fuck,
Ulinipatia deni ya kufanya nini? Takataka.
Chai.
If you are still trapped in the cage of waganga ndani ya nyungu, shauri yako. You will end up sacrificing your children. I promise you.
Naona tunaenda kukua watu lalifaki.
Umenipatia mpaka mwezi wa tatu. Nataka uniue leo. Mwezi wa tatu ni mbali. Ambia majini wafanye aste aste wanimalize. If you own my life, ambia jini animalize leo.
Allah. Allah.
Enda pangoni uniweke dua takataka hii.
Sasa swali ni Nyako ndiye anatishia mganga ama mganga anatishia Nyako? Kwa unasikia Nyako anasema mganga anaitisha balance yake, na Nyako naye anasema yeye anataka ile 400K na nyungu yenye alipea mganga. Hadi leo ndio nimejua kumbe walitoa ngamia kama kafara. Sasa kumbe Nyako before hata afike kwa mganga alipitia kwa mtoto wa mganga ndiye akafika kwa mganga. Sasa hii ni kumaanisha mtoto wa mganga ndiye alimconnect kwa baba yake. Hey. Yaani 400,000 Probox mzima mpya Nyako alipelekea mganga. 400K hiyo ni Probox ya kufanya biashara ya kutembeza nayo maziwa ama nyanya. Nyako alichukua akapatia mganga. Na ako confident kabisa anatuelezea ati sahi sasa yeye ndiye anadai mganga. Hadi ana threaten mganga. Unaweza cheza na watu, unaweza cheza na watu wengine, mwanabiashara, mwalimu, daktari, lakini mganga ukimess na yeye anaweza kukutesa hii maisha mpaka ushangae. Sasa wacha tu hii drama iendelee tu, tuone hii nyota ya Nyako ya kwenda kwa mganga itazima ama itang'aa. Kwa sasa nasikia tu 400K nyungu ngamia, nyungu ngamia 400K. Sijui niue, sijui nimalize, sijui ukitaka. My friend, limaneni kabisa. Sisi hatukutuma mtu kwa mganga na hatukutuma mganga asaidie mtu. Kama nyota imezima, imezima.